Shwari, niambie.
Fresh kabisa.
Kama kawa, niambie.
Unaitwa nani, mshabiki wa timu gani?
Ali Yasini Kapenya, mshabiki wa Simba Sports Club.
Taarifa za Dejan kuweza kujifungashia virago umeipokeaje kama mwana Simba?
Hata akiondoka siku tu ana mbambamba kutokana pale Fili mwenyewe anatupia. Kwa siku tunaona kawaida. Simba brandi kubwa, si umeelewa? Simba sio kina Aziz Ki. Sisi hatununui mchezaji kwa ajili ya magazeti, si umeelewa? Simba ni brandi kubwa. Kama unafanya uovu na unafanya vitu ambavyo wana Simba hawajakipenda, njia nyeupe.
Lakini inasemekana kwamba kuna vitu ambavyo hamkwendana navyo kwa kimikataba zaidi, nyie ndo mmefeli.
Hilo sio kweli. Kwa sababu gani? Kama tuweza kumpa mkataba kocha wake na tukamvunjia mkataba, ndio ujue kwamba Simba brandi kubwa. Simba sio timu kama unavyoona wale utopolo. Si umeelewa? Ushakuona timu inamilikiwa na makocha watatu wenye CV za kumiliki. Yaani kocha mkuu anakuja kuwa kocha msaidizi, ushaona hiyo? Hakuna maajabu hapo. Yaani hapo mapro wengi, ndombolo nyingi. Simba anatakiwa kocha mmoja anayefuata Selemani Matola. Kule kuna Zaila, kuna Kaze. Si umeelewa? Kuna kocha wao yule pale. Wote walikuwa makocha wakuu unajua katika ngazi ya klabu. Leo hii wale wamekuwa makocha wasaidizi. Sasa ujiulize hapo. Simba ni brandi, ile ni brandi. Mara ya kwanza Tanzania kufika robo finali ni Simba Sports Club. Mara ya kwanza kuua mashabiki tukiwa tunatoka Misri ni Simba Sports Club. Kwa maana Yanga wanabaki kusubiri, Yanga wanafuata, sisi tumetangulia. Tumeelewa? Yanga wanafuata, sisi tumetangulia. Ukiwauliza hapo wanakuambia bwana, oh, sisi mwaka 74 hata washabiki wa Yanga wa sasa hivi hajafika umri huo. 74 wanaongea wao, shabiki wa Yanga mwaka huu hajafika umri huo. Kwa maana Simba ni brandi kubwa. Simba sio kina Mayele, Simba kina Fili, Simba kina nani? Chama. Ndio Simba wanataka sisi. Unajua Clatous na Chama katuka, yani kaja kuziba ule mshono ambao tulikuwa tunatafuta siku nyingi, wapatiki mafisango. Wao Yanga waje kupata kiungo, yani kiungo kama kiungo mwenye nyota, mwenye Simba yake, akaondoka na majozi kama Patrick Mafisango. Alikuwa Shishimbi. Si unaelewa? Wanaondoka kina nani hawa? Huyu nani huyu bwana? Mukoko Tonombe. Lakini hawajawahi kufika ngazi ya klabu. Wamechukua makombe wakiwa Yanga, lakini ngazi ya klabu hawajafika. Mpaka sasa hivi Simba wanashika nafasi ya 18 ngazi ya klabu Afrika. Yanga wanashika nafasi ya 417. 417. Sisi naona ni utopolo.
Weka hivi kwanza kutazama kwa uzuri sasa. Sasa kuondoka kwa Dejan nyie muone kwamba inaweza kuathiri kutokana na jina lake lishaenda kimataifa.
Haiwezi kuasili. Sawa, hata kama jina lake limeenda haiwezi kuasili kwa sababu hana uwezo, hana brand. Hana brand ya kuwa na Simba. Na ndio maana Simba akamwambia bwana wewe nenda. Si umeelewa?
Sasa ilikuwaje kwamba mchezaji mnaona hana brand na Simba na mlimsajili?
Yule aliletwa na kocha, sasa kumsajili yule. Kocha wake baada ya kuona sina unapata timu Simba kamchukua kiungo wake na ni forward wake kamleta pale. Lakini yule hana brand, bado hana brand. Yule hata na Kibu Denis, Kibu Denis yuko juu.
We.
Yule na Kibu Denis, Kibu Denis yuko juu. Wewe forward hata goli 7 huna. Forward gani? Yule ni yake aondoke.
Wewe umeona ni halali yeye kuweza kujifungashia virago?
Sahihi kabisa. Yaani hiyo ni sahihi.
Kitu gani ambacho utakikumbuka kwa Dejan?
Sina cha kukumbuka zaidi ya kuona yule utopolo, kwa sababu hata mimi ningekuwa namba 9 ningekuwa natupia. Support player.
We.
Hata ningekuwa namba 9 pale nivae jezi, mimi ningekuwa natupia. Forward una hata goli moja tu katika ligi kuu, una forward gani? Anashindwa na Solo Kapama. Eh? Anashindwa na Solo Kapama. Ule hamna mtu, mwache aondoke.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tuna.